بسم الله الرحمن الرحيم.
Unasemaje mfuate Yesu huko msikitini?
Sasa swali ile najiulizanga, inabaki mimi kukua, sina mwelekeo, sina mwelekeo wala sina nini, sababu
Hey. Ndio. Hey.
katika nikiangalia sana kuna dini hii ya ile sasa nikiulizwa inafaa inafuata mwelekeo na mafundisho ya mitume ya Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nasikianga kwa Waislamu wakimuita Isa.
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 Ndio.
Sasa vyenye mafundisho aliyekuwa anafundisha wenye mimi alikuwa anawafundisha hata wanawake wajistiri kwa hijabu.
Hey. Ndio maana yake.
Nikiangalia naona wenye wanaenda karibu ni kutii ni hao wanajiitanga hawa ni Wakorino, hawa masisters, sababu wanajisi.
Hey. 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 Unajistiri.
Lakini hiko kitu moja
Hey.
wafuataji ile walifundishwa na Yesu kunawa miguu yao na akanawaisa wengine, akawaambia wafuatange hivyo.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Hao naona wafuati hiyo, sababu hata wakati Musa alipokuwa akitembea katika kile kijiti cha moto, Roho wa Mungu akamwambia Nabii Musa, chunga usipite hapo, usikaribie na viatu, manake hapa ni pahali patakatifu.
Hawafuati. Ndio. Safi.
Sasa hiyo kitu inanishangaza, naona kama mtu ametoka pahali ametoka, ameruka hata anaruka kwa kanisa ndani na ile viatu.
Huko huko. Ndio.
Na niliona kabisa Musa aliambiwa avue, manake pale ni pahali nini?
Viatu patakatifu.
Sasa mi naona nikiwa nikitembelea hizi viatu, napita pahali pengi na kanyanga vitu najizi, vitu hakieleweki.
Hey. Tena unaua wadudu wengine ni wajawazito, unawaangamiza hivi hivi.
Alafu naenda naingia pale kanisani hivyo.
Naam. Ndio.
Naona hiyo sababu wanasemanga Yesu atarudi, lakini naye mimi najua Yesu atarudi, sababu Yesu alizaliwa kama mimi na wewe, na pia mimi na Yesu, mimi ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio. Ni kweli. Aha. Ndio. Aha.
Tofauti yangu na Yesu, yeye Yesu ni nabii, mimi siyo nabii.
Mhm. Ndio.
Na nikaona Yesu hivyo alisema ameenda kujenga makao atarudi. Mimi najua ya kwamba Yesu atarudi, na Yesu akirudi atakuja hapa duniani, lakini si alitukufia kwa dhambi.
Ndio. Ah.
Yesu hakunikufia mimi kwa dhambi, hiyo mimi najuaga, sababu mimi mwenyewe singelikuwa na dhambi.
Hiyo futa. Takbir.
Kama Yesu angelinikufia singekuwa na dhambi, singekuwa nao.
Usingekuwa nazo, ni kweli. Aha.
Kwa hivyo Yesu kurudi kwake atarudi na tunamngojea, na yeye sio itakuwa ni siku ya kiyama.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu atakufa ili naye afufuke.
Aha.
Kwa hivyo hata Yesu ataoja kifo.
Afufuke tena. Kabisa.
Ataoja. Kwa hivyo kurudi kwake ni akuja oje ki. Kwa hivyo ataoja kifo.
Sasa ile makao Samueli, wewe hauko.
Huyu mzee ako sawa kabisa, amebakisha hivi maana mimi naona tu ni kama Muislamu tu, ila kabla hajasema huyu mzee alikuwa amejiomba kidogo, nasema kwa karibu na sisi.
Ndio. Kidogo. Ehe. Oh. Usiondoke wewe.
Huyu mzee anasema ana haraka kidogo, na unajua sio vizuri tumcheleweshe, labda anapanda kule Aberdares, tumwachilie mapema.
Ndio. Naam. Bwana. Bwana naona
Naona na mawingu yamependeza.
Mungu amezuia, Mungu amezuia.
Mzee karibu kwanza huyu, alafu lazima atuuzie Kaluma.
Mimi
Utaisimama eh? Ah, ni sawa tu, acha mzee asimame.
Wacha asimame.
Ukiwa umeketi.
Kumbe mpo Wakristo, haleluya.
Haya.
Ati hivi. Ha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Si mzee anasema na umenyamaza.
Haleluya. Kwa nini mnashangaa na kunyamaza? Eh? Ama hamjui haleluya kusema nini? Hamjui?
Mpaka wale amenyamaza. Mimi shida na hiyo.
Leo ni maajabu sana kwa Sababu kwa rafiki yangu kunisimamisha, lakini sio rafiki kuniambia usiende, hebu simama hapa kwa Waislamu.
Ndio.
Muislamu ni nani? Muislamu ni nani? Hiyo Yesu ni nani? Wakati ya Yesu mwaka hiyo alikuwa anatembea. Kuna wakati mimi nasimama na kusema kwa nini alikuwa anatembea na nywele yake ni kubwa na nguo ziko ndefu huko, ila mwonyesho tunaonyeshwa Kwa hivyo usimtuzi ama umuone Muislamu sasa ajui njia ile anapita. Mimi nami ni mwanafunzi. Yesu akasema, ngoja kwanza. Yesu akasema, enendeni ulimwengu kote, mkawafanye wa taifa lote kuwa wanafunzi wa Yesu. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Ama mlikuwa na ngoja yule wa siku hiyo? Mimi ni mwanafunzi wa Yesu, ndio sababu bado ninahubiri neno la wanafunzi wa Yesu. Na Muislamu
Sema mzee wangu.
kaa kama Bible, kwa sababu Yesu hakusema ati Muislamu hatumii nini. Kuna lugha, ile lugha unaongea mimi sielewi kwa sababu ni ya Kiislamu, si ndio? Mpaka ikiwa nitaelewa lazima niende kwa shule hiyo ya Kiislamu.
Ndio
Lakini Muislamu, unajua Yesu?
sana. Tena tunamjua zaidi ya vile unamjua mzee wangu.
Unajua Mungu?
Ya sasa hiyo ndio ungeanzia hapo kwanza.
Usiniambie mahali nitaanza.
Tunamjua Mungu na tunamjua Yesu.
Very good. Kwa hivyo sasa nami ni mtumwa, mimi ni mtumwa wa kutoka kwa Yesu, nikahubiri neno la wanafunzi taifa lote la wananchi wana wa Mungu wawe wanafunzi wa Yesu.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Nani?
Taifa ya.
Oh, wawe wanafunzi wa Yesu. Hiyo ni mzuri.
Kwa hivyo wewe ni wanani?
Mimi ni mwanafunzi wa nabii yeyote wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu akasema kutakuwa na manabii wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu, manabii wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Mtakatifu. Ubarikiwe sana mzee wangu.
Kwa hivyo mimi ni wa upande wa Roho Mtakatifu, mwanafunzi wa Yesu.
Aha. Ndio.
Barikiweni na Yesu na Yehova na mhubiri Injili.
Asante sana mzee wangu. Sasa mzee, hujaniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina, mimi naitwa Daniel Njoroge.
Daniel Njoroge. Si ndio niseme nizungumza na mzee anaitwa Danieli.
Ama Gukatabe. Ama Gukatabe.
Gokatabe.
Tabe ni Tabitha.
Oh, Tabitha. Ingine mpaka utawadhe kwanza, ushike udhu wa kutosha ndio uweze kutamka. Sio unanielewa wewe? Mwanangu.
Nipo.
Kuna nini hapo?
Sasa huyu bwana ulisema anaitwa nani?
Samueli.
Samuel nani?
Samuel Kihara.
Mr. Kihara.
Naam.
Labda kama kuna swali la kuuliza ambalo linamzuia kuwa Muislamu aulize, tumjibu.
Tumjibu
Kama ni kumsilimisha tumsilimishe hapa hapa,
hapa hapa. Avae kanzu hapa hapa.
ndio
Naanze kuswali leo.
atuuzie biashara yake hapa hapa,
Na tunamalizana nayo hapa hapa.
alafu awe mtu mzuri kabisa.
Alafu baada ya huyu ni huyu.
Huyo Mokorino huyo wa jana aliuliza kwa nini Waislamu wanatumia maji kwa choo.
Huyu. Alafu hakungoja jibu akaenda mbio.
Huyo leo yuko area, unajua ako kazi, kwa hivyo tusimlaumu sana.
Hatukutamlaumu, yeye ndiye alitukimbia. Lakini leo yuko. Samueli, mimi nataka nitumie andiko moja kukuita wewe.
Yes. Yes.
1:16 Marko. Sikiliza maneno.
1:16 kitabu ni cha Marko.
Nipe habari.
Inasema hivi.
Nini?
Huyo anauliza ati kwani haulizi swali?
Nani huyo?
Tatizo amekunywa ile damu.
Wako watajamu ya Yesu.
Sijui ndo damu ya Yesu ama damu gani. Kuna wengine nilikuwa naona wananyweshwa hivi, wananyweshwa hivi. Sasa hiyo kinywa sana pia unakuwa hivi. Inasema hivi 1:16, naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya
Ndio. Huyu ni Yesu alikuwa anapita kando kando ya bahari ya Galilaya. Hapa
akamwona Simioni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini.
Subiri sasa, natoa mfano. Wewe njoo wewe. Wewe usiangalie kando wewe. Unaenda huko na mimi ndo nakuita. Njoo hapa. Anza sasa mwanangu. Akamwona
Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya akamwona Simioni na Andrea nduguye
ndio. Huyu ndio Simoni kwa leo, lakini msimuite Simoni kesho. Na huyu ni Andrea. Kuja hapa wewe, njoo. Endelea. Huyu ni Andrea ndugu ya huyu.
wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Ndio. Walikuwa hawa ni wavuvi, lakini hapa hakuna bahari ya kuvua. Tunatoa mfano.
Ile iko karibu ni ile Naivasha sijui.
Ndio.
Yesu akawaambia, njooni munifuate,
Njooni munifuate.
nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Huyu hawa sasa walipomfuata Yesu wakafundishwa jinsi ya kuvua watu, waache samaki.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Ndio.
Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo
Akaendelea mbele kidogo akamwona Yakobo wa Zebedayo. Ndio yule Yakobo. Wewe Yakobo njoo hapa.
na Yohana
Wewe njoo. Yakobo na Yohana njooni hapa.
nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeza nyavu zao.
Nduguye. Safi.
Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata.
Ndio. Twende. Sasa hawa ndio wanafunzi wa Yesu. Amewaita akawafanya wanafunzi. Aliwapeleka mpaka wapi?
Wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akawafundisha.
Ndio. Akafanyaje? Ambaye msinagogi ni nini? Aliwapeleka wapi?
Msikitini.
Rudini 9:9 Mathayo, alafu nije naye huyu.
9:9 Mathayo. Naye alipokuwa akipita huko alimwona mtu mmoja jina lake Mathayo,
Alikuwa akipita huko. Wacha tumfanye Samuel kwa saa hii ni Mathayo. Amefanyaje?
akamwambia.
Ndio. Alikuwa ameketi amesimama.
Alikuwa ameketi forodhani.
Kwa hiyo soma vizuri mwanangu.
Ngoja nisome vizuri, maana huyu naye anasoma kivyake hapa, alafu sijui amekunywa nini, maana inanipiga hata mimi mwenyewe nasikia kama niko hai kidogo.
Huyo Usijali, usio kalewa alafu. Naam.
Naye Yesu alipokuwa akipita huko
Akipita huko sasa, mimi ni Yesu wa mfano, napita pita huko.
aliona mtu ameketi forodhani,
Samuel ameketi, lakini leo namfanya awe Mathayo ameketi.
mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate, nifuate.
Ndio. Akamwambia ndio.
Numerera. Akaondoka akamfuata.
Akamfuata. Mpe maiki. Samueli, Yesu anasema akikuita unamfuata.
Naam.
Wewe umetuambia Yesu alikuwa anaenda msikitini, ni kweli 100 kwa 100. Alikuwa anavaa kanzu 100 kwa 100. Alisema mwenye kanzu mbili apeane moja, ni ukweli. Na alikuwa anasali kama wanavyosali Waislamu. Na mimi nakuita umfuate Yesu msikitini. Unasemaje Samuel? Umfuate Yesu msikitini kwa maneno mangapi? Mawili. Hakuna kuwekwa kwa maji, kupakwa sijui nini. Unatamkia hapo hapo unakuwa Muislamu safi. Na kanzu unaanza kuvaa leo. Imamu amesema ana 7, ujue unao moja hapo. Na huyu shehe mwenyewe ndiye anatuambia na ngapi, sijamuelewaga.
Sasa nataka nikuulize swali.
Naam. Niulize swali Samuel.
Mimi ambapo wakati niliposaliwa wa pahali nilipokuja kujijulia, nilikuta nikienda kanisa ambapo lilikuwa linaitwa Baptist.
Ndio. Naam. Ndio.
Na ilipofika wakati nilipojielewa, nilianza kulemewa
Aha.
na hilo dini, na nikaanza kwenda huku na huku na huku nikitafuta nini?
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Na huko dini.
Dini ambapo nitafuata.
Ndio.
Kwa siku hizi mimi sikuangi kwa dini lolote,
Hauko kwa dini yoyote.
lakini Huanga tu nikielekea nikitafuta dini.
Ndio.
Sasa kwanza nitakuuliza katika hali ya sadaka, kutoa sadaka huko kanisani kote, kutoa sadaka kanisani, hiyo naye ni aje?
Na Huko msikitini.
Iko sawa?
Unajua sadaka kwa upande ule mwingine wanaita 10%, na hiyo ni makosa.
Ah, ah, ah.
Nisikilizeni vizuri wachungaji. Kumwambia mtu kama huyu atoe fungu la 10, kwanza unamuibia. Unamuibia kabisa, tena mchana peupe. Na hii boksi lake anatembea nalo, hakuna siku ataendelea, atabaki hivi mpaka maisha. Wewe mtoto 14:22 Kumbukumbu la Torati.
Ndiyo baba. 14:22.
Kumbukumbu la Torati
Tusikie hii mambo ya kila mwezi, toa fungu, toa fungu.
fungu la 10 kila Jumapili toa. Huo ni wizi, mnawaibia.
Inasema hivi,
Tunatoboa leo.
leo unajua ni kuwapasha ukweli wa mambo. Inasema Kumbukumbu la Taurati kana gũcekerithia maathani 14 mahali wa 22.
14 ndio
Inasema hivi, usiache kutoa zaka
inasema usiache kutoa zaka ambaye ni fungu la 10,
ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka.
ndio baada ya mwaka. Kazi hii iliachiwa serikali, inachukuaga ushuru, inatangaza mazao mwezi wa 6. Hawa maskini mmewaibia sana, ndio maana waendelee. Inafaa matajiri wenye uwezo ndio watoe fungu la 10. Huyu anauza ile, atafikisha fungu la 10 mwaka gani? Mtu wa mjengo anangojea mshahara Jumamosi, mama wa uji anangoja, mama wa githeri anangoja, mama wa chapati anangoja, akilipwa anagawa gawa Jumapili tena fungu la. Lazima wawe watu wenye uwezo ndio watoe, ndio maskini upungue. Kwa hiyo Samueli, hiyo ndio maana ya fungu la 10. Wewe uruhusiwi kutoa. Kwanza wewe ndio unataka upewe. Wewe ina kazi yako nafaa uongezewe ipanuke. Sio wangoje ikifika mwezi wa umefungiwa nyumba ndio unaenda kupewa 3,000 unalipa nyumba tena kesho unadaiwa. Sio hivyo. Kwa hiyo karibu sana katika Uislamu. Maneno mawili tu Samueli. Unakuwa Muislamu safi. Na hizo kanzu unavaa leo kama Yesu. Unaona Mungu alileta kinga alafu kukapendeza. Maneno mangapi? Mawili. Usiogope baba, usiogope mama, usiogope bibi. Kama bibi atafunga virago asema anaenda kwao, wako wengi tu shekhe. Kwa Waislamu watoto wazuri wazuri unachagua ama naje shekhe? Tena watoto safi. Akikuangalia hivi unasema Waislamu wamekula maria dhaka ya none nguo sisi aone. Hivyo ndio wanasemaga. Na ni warembo kweli watoto wa Kiislamu. Unapata safi. Bibi akisema anaenda wachana naye aende. Kwani ni 12 kama wanafunzi wa Yesu wako wengi. Na bado wewe ni kidume utazaa tena. Usiogope mtu. Karibu sana katika Uislamu ndugu yangu Samuel. Yaani wewe sijui shida ni nini. Mimi nakuja katika Uislamu jioni ya leo. Maneno mawili tu natamka. Saa hii hata tungekuwa tumemalizana na wewe, kanzu ingekuwa imekimbiliwa na imamu. Maana imamu hapa angekata kona si ya kawaida. Kutoa kanzu ufikiri mchezo. Anataka thawabu. Au mimi Sheikh? Afadhali hata uchukue pikipiki. Samueli, upo?
Niko.
Unasemaje mzee wangu?
Mimi nasema
Uko karibu? Uko tayari?
hapana, wacha mimi niko hivyo.
Hauko tayari?
Mkikuyu alisema ndale ndile nyama ine na ndile.
Hiyo tena ni hatari.
Sababu nimekuambia mimi niko kutafuta.
Aha. Sawa. Nani mwingine kuna swali lingine?
Maswali ni mingi ambapo sasa.
Basi wewe endelea kuuliza tu. Uislamu hatulazimishi mtu. Hiyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hatulazimishi Mtu. Sikia vile Mungu anafanya kazi yake. 625 Qur'ani. Sikiliza maneno hayo.
Sasa iko hivi.
Ngoja Qur'ani isome kwanza. Ukisikia Qur'ani inatajwa unangojea isome.
625 inasema hivi.
Hey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumwongoza,
Unasikia sasa? Yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza ama Mwenyezi Mungu amempenda, hufanya nini?
hufungulia kifua chake Uislamu,
Anamfungulia Uislamu. Kifua kinafunguliwa, kinaingia Uislamu.
na yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kuhukumu kupotea hufanya kifua chake kizito,
Ndio. Anaweza kufikiria fikiria inakuwa.
kinaona tabu kubwa kufuata huo Uislamu, kama kwamba anapanda mbinguni kusikokuwa na pumzi, yani kama vile mtu wa corona.
Ndio. Malizia 26. Ndio.
Inaendelea kusema hapo 26, na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
iliyonyooka. Ndio maana Yesu alifundisha, Muhammad akafundisha, Yesu akafundisha.
Anasema tuendelee.
Endelea.
Bila shaka tumezipambanua aya namna hivi kwa watu wenye kukumbuka.
Watu wenye akili, watu wanafikiria. Ilikuwa dini ya Yesu.
Kama mzee ushaanza kukohoa, wakuletee maji,
Hapa. Na hii baridi chai.
chai. Oh.
Maji hapana. Unasemaje Samueli?
Sasa
Huyo mwenzako amesha
nasema sasa hapa ni siku gani ya kumwabudu Mungu?
Ala. Anauliza ni siku gani ya kumwabudu Mungu. Sasa
Siku ambapo inaofaa. Maanake mimi wakati nilipokuwa nikienda kanisani ama wazazi wangu wanaendanga kanisa Jumapili.
ndio. Ndio. Aha.
Yeah.
Sasa unajua nimesimama muda mrefu. Ngoja niwaombe Waislamu kwanza na mimi nipumzike kidogo, nimlete mwanangu. Ni hatari yeye, kwa sababu ni kijana mwenzako, mpelekana naye kiujana ujana.
Nakuje. Maana hata mimi siogopi.
Asante. Wewe nimekuamini.
Siogopi.
Wewe nimekuamini. Kwa hiyo sasa kijana wangu, njoo uzungumze na kijana mwenzio anaitwa Samueli, mwende kiujana ujana hivi, huenda mkafika mahali. No? Karibu sana mwanangu. Ongea na Samueli polepole kwa maneno laini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Yani ni kusema baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake, yani wafuasi wake wale wenye kumfuata kwa wema kimaneno na kimatendo hadi siku ya Kiyama. Ndugu yetu anauliza ni siku gani inafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu, si ni kweli kaka Samuel?
Ni hivyo nauliza. Ni siku gani sasa?
Sasa sisi Waislamu siku gani inafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu? Mwalimu wangu
Mwanangu, naomba ufungue huku niletewe jaketi. Naona wanang'ang'ana nayo hapa.
Hali si hali.
Hata unajua macho yangu iko huku.
Haya, wacha kwanza mzee aletee miwani, maana tena naye akikaa hapo lazima atumie miwani.
Hapa ni lazima. Sio hiyo hiyo ingine.
Hata hiyo niletewe.
Maana hii baridi hatari. Imeanza inafinya polepole.
Ndio. Wacha tusiti kidogo mambo hapo, alafu tukufundishe polepole ndugu yetu. Kama kuna mwingine pia kuna swali anakaribishwa.
Imamu amevaa yake kaka kimya. Kwanza niangalie nione.
Maana hapo ukileta mtoto wa Mombasa hapa unaweza ukamua na baridi.
Anakufa tu hivi. Endelea tena mwanangu.
Nasubiri usome, nataka kutoa andiko. Swali lishaulizwa, ndugu yetu anataka kujua siku gani nafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu nyinyi Waislamu.
Haya, toa.
Kisha vaa miwani uniambie sawa.
Nimesema utoe.
Aya 15 aya mwisho kabisa Qur'ani.
Aha. Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Suratul Hijr.
Inasema hivi, nimeshafika.
Ndio.
Samueli hapa hapa. Tumaliza swali. Inasema na umwabudu Mola wako
Ndio. Na umwabudu Mola wako mpaka
mpaka ikufikie hiyo yakini,
yani kufikia hiyo yakini.
nayo ni mauti.
Nayo mpe maiki.
Anayo
Qur'an inasema tumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka itufikie nini?
Mauti.
Mauti, yani gekuo. Muislamu anaabudu kila siku. Ndio maana kila siku mara tano kwa msikiti kunatolewa adhana ama kuna wito. Allahu akbar, Allahu akbar, Ngai ni munene, Ngai ni munene, ashhadu an la ilaha illa Allah. Gũtirĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo tiga ũ Ngai mwene hinya wothe. Yaani Muislamu mara tano lazima aswali msikitini, iwe ni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, mpaka siku atakufa. Kitu kingine sisi katika Uislamu, ukisoma ibada, ibada ni neno ambalo linabeba mambo mazito mazito, mambo mengi tu. Kila kitendo katika Uislamu sisi tunafanya ni ibada. Kwa mfano, ukioa ni ibada, ukizaa ni ibada, ukikaa na mkeo pale chumbani mnachekacheka, bado uko kwenye ibada zako. Unanipata vizuri ndugu yangu? Muislamu anapokula chakula bado ni ibada. Umeelewa?
Hiyo nimeelewa hiyo. Nina swali nyingine hapo.
Hebu la Biblia kwanza inasemaje? Mpe huyo Luka 18:1 soma.
18:1, kitabu ni cha Luka.
Ndio.
Lazima tusome, maana hivi hivi haileti natija.
Ndio.
18:1 inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku
Iseme. Imefanya? Inapasa nini? Ndio. Zote. Mpe maiki. Biblia pia nayo inasema sasa inampasa mtu kumwabudu Mungu ama kumwomba siku ngapi?
Siku zote.
Uliza swali.
Sasa nikiingia naona hapo imenijibu ikaniambia Mungu anafaa kuabudiwa siku zote, lakini kwa Mkristo ni siku moja, ambapo ni siku
Siku zote. Ndio. Aha. Siku moja.
ya Jumapili, si ndio?
Ndio, wengine Jumapili, wengine Jumamosi.
Na wengine Jumamosi.
Ndio.
Iko wanaabudu Jumamosi
Wale ambao ni original.
na iko wanaabudu Ijumaa.
Na Wakristo wa Ijumaa
Iko wanaabudu, mimi sijui.
hapa kwenu? Yo, labda nione hapa, sijawahi kuona. Ehe.
Haya, sasa nasikianga ambapo sasa mtu anapo kufa, si ameweza kukufa na amepelekwa kwenye kaburi.
Swali la msingi sasa. Ehe. Ndio.
Nasikia wakisema ukisha kufa umekufa na wewe umepotea.
Ehe. Ndio. Nani wanasema kwanza hivyo?
Si watu wanasema ati watu wana wakua wewe ni woro atia
Lakini sio Waislamu. Sio Waislamu, lakini Waislamu tunaamini ukifa unasubiri kuna ufufuo, kuna hukumu na pia kuna peponi na motoni.
oguo.
Hata Wakristo pia wanaamini kuna peponi, yani paradiso, na pia kuna moto.
Hiyo iko.
Sasa ukisikia mtu anasema hakuna pepo, hakuna moto, huyo ni mtu hajielewi kabisa.
Kwa hivyo hata ukiwa pale kaburini bado utakuwa na hukumu pale.
Tena pale unakula mkongoto, kama ulikuwa mtu muovu, kaburini kuna adhabu. Unapigwa huko.
Kuna adhabu pale kwa kaburi.
Unapigwa manyundo mpaka siku ile utafufuliwa.
Wewe. Haya.
Unafikiri eti watu siku hizi nasikia mtu akifa wanasema ati nĩ tũramwendete no Ngai aramwenda makĩria, na hĩndĩ ararĩ mũici, na hĩndĩ ararĩ gĩtharia. Kaĩ Ngai endete aici kana andũ arĩa makuaga no mendetwo nĩ Ngai? We ndwendetwo nĩ Ngai we?
Nĩ nyendetwo.
Akendwo makĩria tondũ ararĩ mũici arahũrwo rithathi. Hakuna kupendwa na Mungu zaidi. Anayependwa na Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu, ule hoyaga Ngai, mwitigĩri Ngai, ũcio nĩ wendetwo nĩ Ngai. Gũkua gwaku gũtirĩ handũ kũrokanwo na kwendanwo nĩ Ngai, gũtirĩ ũtagakua. Mpe huyo.
Maana tumemwambia kwa kaburi kuna mkongoto.
Baba, ndio. Hebu mpe andiko hapo kwanza.
Sio unawekwa na sanduku kubwa ukifikiria ni raha.
We, alafu kwanza mtakuja kutuambia mambo ya kuzikwa na sanduku box ilitoka wapi?
Walitoa wapi?
Ndio.
Inasema kitabu ni cha Luka 19, inasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Luka ngapi? Ndio. Ndio. Ndio.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa na makombo yalianguka katika meza ya yule tajiri.
Ndio. Sawa. Ndio.
Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake.
Hebu tulia kidogo.
Ikawa
Tulia kidogo kabla Jafa huyu. Hebu mpe maiki. Bwana Samueli, hiki kisa unakikumbuka?
Naam.
Gĩtonga na mũthĩni. Gĩtonga kĩrĩa kĩarĩaga ũrĩa gĩkwenda na mũthĩni ũtagwo Lazaro arĩaga rũitĩki. Agĩcũnagwo nĩ ngui. Aya, mpe amalize.
wakamramba vidonda vyake.
Ndio.
Ikawa yule maskini alikufa,
Nĩakuire, mũthĩni nĩakuire.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Ndio.
Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Akafanya nini? Ndio. Akapelekwa wapi?
Basi kule kuzimu huko chini huko
Huko muga ate Jesu kwaja Jesu hau naho nĩtũrĩũka ate Jesu agĩkua.
basi
Ngoja kidogo, ate agĩikũrũka kwa ngoma. Agĩikũrũka kũ?
Kwa ngoma.
Jesu aikũrũke kwa ngoma. Hiyo sio hoja yetu. Maliza andiko.
Namaliza, inasema hivi:
Tajiri alipozikwa,
basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
ndio, ndio, asante.
Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achomvye ncha ya kidole chake majini,
Akasemaje? Ndio, ndio. Ĩtiakĩhukie kara maĩ-inĩ
auburudishe ulimi wangu,
oke ahorerie rũrĩmĩ tondũ rwakanĩte mwaki.
kwa sababu ninateswa.
Nini? Mpe kwanza maiki, inatosha. Kwa sababu nafanywa nini? Nafanywa nini?
Nateswa kaburini.
Na ako wapi? Sasa unajua watu wengi wanaona kifo kama ni mchezo. Kifo, unajua wakati mtu amekufa huwa anaona kama ako kwenye usingizi, anaotaota tu. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua ti akoragwo akirĩte tu atĩ ki atĩ gũtirĩ ũndũ ataraigua, nĩ aiguaga. No ona ũngĩmwĩra ũkĩra, mũndũ witũ ndũkĩre, ndangĩũkĩra, no nĩ arakũigua. Ngai akoragwo amũhete kĩndũ kĩhana kĩroto. Wanyita, mnampeleka mpaka kaburini, hapo ndo anajua sasa amekufa. Sasa ile mtamwekelea mchanga pu pu. Kwanza ili mnaekelea kwenye box mchanga pu, anasikia umerushwa wa kwanza, pu, ya pili, ya tatu, mpaka mnamzika, mnamwekelea tani 3 ya mchanga, alafu mnaondoka, anasikia mpaka makanyagi wenu pa, pa, pa.
Mwalimu
Wameniacha. Hapo ndo unaamka sasa.
tena wanaongeza na kukorogea. Hatari sana.
Hebu mpe maji kwanza, ndugu yangu.
Naam.
Wewe ukifa unataka wakuzike vipi? Kwenye box au kama Yesu vile mnasema Yesu alizikwa
Mimi nafaa nisikwe kama Yesu, jinsi Yesu aliposikwa
kwa kutumia nini?
kwa kutumia gĩtagwo tama.
Tama, sanda. Kwa Waislamu wanazika kutumia nini?
Sijui.
Tunatumia hiyo tama, sanda, kitambaa cheupe kama hii. Unaona hii? Hata kama yeye ni bilionea kama yule wa Katari na yule wa Kuwait juzi alikufa, ama yule rais yule wa Oman, yule ni mfalme yule alikufa, Sultan Qaboos.
Yes. Yeah.
Mtu na mabilioni na mabilioni ya pesa, unazikwa na kitambaa shilingi 500. Hata kama wewe ni nani, hata kama wewe ni nani, shilingi 500 tunakuzika. Unasikia? Si ati atutonera mundu mutongu arari mheshimiwa ati tumugirire ithandũkũ rĩa dhahabu ati sijui wapi na sijui wapi 500,000, alafu nakuja unazika mtu. Brother, wanaozika Kiislamu, yani wanaozika kulingana na Biblia ni Waislamu ama ni Wakristo?
Ni Waislamu.
Hii mambo ya box ilitoka wapi? Alafu hebu imagine ndo umepata ile umeenda inakoma. Hujafa kabisa, alafu amekupigilia na misumari tong tong tong.
Alafu umeamka umekuta kuna box na imewekelewa na misumari, utafanyaje?
Utaendelea kukufa.
Sasa lakini ukiwa umezikwa wamekufunga Kiislamu, ukiamka hivyo utaona ai, huyu mtu alikuwa jafa vizuri, si unaona eh? Utaamka uanze kula githeri. Una swali lingine?
Nina swali.
Muuliza.
Sasa iko hivi. Kuna ambiango Yesu alimaliza ya kale.
Nini?
Mambo yale yalikuwa kulikuwa na hukumu, kama hukumu zilipokuwa wakati ya Musa.
Oh, Yesu akaja akamaliza.
Inasemekananga hiyo ni maliza. Ukikutwa ukizini na mke wa huyu unapigwa na mawe hadi kufa.
Ndio.
Lakini hayo yote iliisha.
Nani alimaliza?
Wanasema ni nani? Wanasema ni Yesu alimaliza.
Usimsingizie Yesu, wacha tumuulize Yesu, mpe huyo.
Si mimi nasema,
Watu wanasema.
ni hao wanasema.
Wacha tuulize Yesu.
Akina Wagithomo.
Mathayo 5:17.
17 inasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
Mathayo 5:17. Iseme. Yesu anasema msidhani mutigecirie ndokire gutharia watho wa Musa.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Mimi sikuja kutangua bali kutimiliza. Kila hinya, kila hinya.
Kwa maana amin amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi.
Ndio.
Kwa maana mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
Kwa maana ndio. Ola, mpe maiki. Yodi moja, ukisikia yodi kwa Kikuyu kwa mfano, gathurunga. Unaona ukiandika Kikuyu kuna kitu tulikuwa tunasoma tukisema yodi moja ya sheria ya Mwenyezi Mungu au nukta. Yodi katika herufi za Kiebrania pia kuna vile vitone kama vile unaweza kusema ya Gikuyu na kanyamu iguru gekira guguo, hiyo haitaondolewa. Wacha hata ile herufi yenyewe ona kanyamu kau ka iguru kau gatingĩeherio nginya rĩrĩa maũndũ mothe makahinga. Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Kwa hivyo mtu ukisikia mtu anasema ati Yesu alikuja kubadilisha, hakuna. Wale waliomletea yule mwanamke katika kitabu cha Yohana 6:8, Yohana 8, hebu mpe huyo.
Inasema 8:1 inasema hivi,
Inasemaje? Ndio. Hapo. Yohana 8
niko kwa 8 kwa mstari ndo 4 inasema
4, unaanza 4.
Tuanzie 2.
Sawa.
Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha.
Ndio. Huyu ni Yesu ameenda hekaluni, ameketi, watu wamemzingira, anaanza kuwafundisha. Ikawaje?
Waandishi na Mafarisayo
Kuna waandishi, unajua watu waandishi wadadisi hawa, hatujui ni wa KTN, hatujui ni wa Citizen ama ni wapi. Waandishi.
wakamletea mwanamke
Wakamletea Yesu mwanamke
aliyefumaniwa katika uzinzi,
ate Yesu akirehera mutumia githaria. Wakiambia kumwira atiriri, uyu ri twamukora agitharia. Ehe.
wakamweka katikati,
Wakimwiga hau gatagatĩ pa.
wakamwambia, Mwalimu, mwanamke
Jesu, uyu ri, uyu mutumia uyu
huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Alikuwa na zini eh? Asante, endelea.
Basi katika Torati Musa alitoamuru
Rĩu maramwĩra atĩrĩrĩ, Jesu na maramũrehera mũndũ na makamũhe nginya watho. Musa atwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ta ũyũ rĩ ahũragwo mahiga agakua.
kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii,
Yesu mwenyewe anaelewa Taurati, anajua vizuri kabisa, ndio.
nawe unasemaje?
Sasa wanamjaribu kumtest, kumugeria. Nawe Jesu urauga ati ũhoro ũkoniĩ mũndũ ũyũ. Ehe.
Naye Yesu akainama
Yesu akainama. Sikiliza, na watu najua huwa wazingatii, wanasoma tu Biblia kama gazeti bila kuzingatia. Yesu anainama kwa nini? Tujiulize, kwa nini Yesu anainama? Akafanyaje?
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Wasikia, Yesu akafanya nini?
Akaandika.
Kwani alikuwa anachora A B C D? A B K T. Yesu. Yesu akaandika chini kwa kidole chake, sawa?
Ndio.
Endelea.
Unajua hapo walifuta.
Endelea.
Inasema hivi, nao alipozidi kumhoji alijiinua akawaambia,
Ndio. Baada ya kuandika sasa pale,
yeye asiye na dhambi miongoni mwenu nawe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Yeye asiye na dhambi afanye nini? Kufanya nini? Asante sana. Watu wanasema oh, Yesu alikuja kufuta sheria ya Musa, ati asiyekuwa na dhambi arushe jiwe. Kwa hivyo hakuna mtu asiyekuwa na dhambi, kwa hivyo hii sheria hatuwezi kuifuata. Nani aliwaambia? Kwanza tusome haya maneno ya Yesu haya, aliandika hapa chini. Kwa kuwa Yesu kainama kaandika maneno, anaturudisha wapi? Kwa Musa. Musa aliambiwa nini baba?
Musa
Maana kitendo ambacho mama alifanya ni cha kuzini. Mundu no athari ari woika, mutumia muge twamukora gatharagia ari woika.
Asha. Haiwezekani.
Kuiya no uge twamukora ndirica-inĩ akĩgucia indo ĩ. No gũtharia rĩ, kaĩ mũndũ atharagia arĩ woika, mutumia ũmwe tu, mũndũrũme athire kũ?
Eiki.
Wewe, sheria ya Musa inasemaje? Sheria ya Musa inasema mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke wote wapigwe kwa mawe. Mpe maiki kwanza ukiendelea kutafuta andiko. Umesikia? Umewahi kusoma hilo andiko?
Nimewahi sikia
Hii Biblia ni yenu. Ndio inasema mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke wapigwe kwa mawe. Kweli si kweli?
kweli
Sasa utamleteaje Yesu mwanamke peke yake? Mwanamume yuko wapi? Na ndio maana anaandika ile sheria pale chini, wote wawili. Sasa kwa sababu hawa kwanza wamevunja sheria. Sheria inasema hawa wote waletwe. Wao wakaleta huyu, hilo ni kosa. Ndio maana walianza wale wazee kuondoka mpaka vijana. Uliza swali lingine. Umenielewa?
na kuelewa,
Kuna sheria Yesu amebadilisha hapo?
hakuna sheria amebadilisha.
Haya, swali lingine. Pia kama kuna mwingine kuna swali anakaribishwa.
Wacha tu mimi nimalizie hapo.
Maliza tu. Sio la sisi tunakufukuza.
Hapana, mimi sijasema umenifukuza, lakini mimi kwa kumalizia ile mimi tu naelewa, mimi nasemanga tu dhai dhadhaya gaidhai dhai dhadhaya gaidhai.
Haya. Wewe ni wadhai.
Hapa ni hivyo ndivyo mimi najua, sababu mimi hata wakati mimi nazoea kuabudu sana, huwa nikiangalia kwa mlima nainua macho mikono yangu mitakatifu, maana Mungu alisema tuinuange mikono yetu mitakatifu tukiangalia nini?
Okay. Ndio. Ndio. Kuangalia Kirinyaga ama?
Na ambapo mimi kwanza mimi vyenye nina pahali nimesikilia imani yangu, na mimi nimeona siku hizi hata mwanamke atakuhubiria, atasimama kati ya wanaume, na nikiendelea kusoma Biblia inaniambia mwanamke hajakubaliwa
Inakataa. Mimi hata mimi nashangaa.
ili akaye ametulia
Mimi hata mimi nashangaa.
pahali. Sasa mi huanga nimebaki kushangaa kwa nini
Hata sisi tunashangaa sisi Waislamu, kwa sababu unakuta leo makanisa makubwa makubwa ndio wamama ndio wenyewe wanaongoza ibada, na wanaume pia nao wameketi chini wanasikiliza.
hiyo ni
Haleluya! Amen.
Sasa hivyo ukisoma katika yes.
Hebu kidogo, baba, hebu mpe huyo, naona atafuta andiko ile upati leo.
Naam,
Wakorintho wa kwanza 14:34.
Anasema Timotheo, lakini wacha tusome hiyo kwanza.
Tutaenda huko.
Wakorintho wa kwanza 34:14.
Ndio.
34.
14:34.
Haya, inasema hivi, tuko kwa Wakorintho.
Ndio.
Huyu mzee ndio sijamuelewaga dini yake.
Huyu anasema anajua ya dhai.
Elai. Inasema hivi, nimeshafika. 14:34 inasema wanawake
Ndio. Sikiliza baba, wanawake,
hapa na wanyamaze katika kanisa.
mpe maiki kwanza. Wanawake wakiwa kanisani wafanye nini?
wanyamaze,
Atumie
wakuwe watulivu.
matumie matumirio horo. Kwa nini? Endelea kwanza. Sio sisi.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena,
Asante baba. Mwanamke hana ruhusa kunena, kufanya nini?
bali watii kama inenavyo Torati nayo.
Kumbe Taurati pia inasema wanawake watii, lakini leo badala ya nyamaza kanisani ndio kabisa anavaa mpaka vile viatu vinagonga chini vizuri. Anatembea nasikia.
Yaani mpaka pasta kama alikuwa anahubiri anachanganyikiwa.
Anaanza Johnny
Unajua Johnny unaona eh?
Radha tu
Alafu ndo yule dada kabisa anaenda huku, mashallah, tunasema amebarikiwa. Utafikiri amebeba hii speaker namna hii, pande hii ameweka amplifier.
We, wacha tu.
Na ndo ile tena wale wanafikishaga hapa eh. Hebu mpe kidogo. Umewahi kuwaona hao?
Wagani?
Wale wanavaa nguo mpaka hapa.
Ona yo kimonaga. No tamona.
Alafu hapa anafanya nini?
Mukato.
Sasa kwa mfano, ngoja kidogo.
Hiyo
Hiki kibao kimeandikwa Engineer Central Academy. Si unaona pale kuna kamshale kanakaa hivi. Kale karedi pale chini ya neno engineers kuna mshale hivi. Unaona?
naiona
Inamaanisha nini?
sura iko na hapo.
Shule iko huko eh? Sasa ile kamkato nayo inakaa namna hii inakwambia nini?
Sasa
Na
tukumutao.
wale
Sasa hiyo vitu ndio unakutanga saa zingine unashindwa ziko vitu za aina gani, sababu hata mimi huwaga nikistuka, manake na hata akienda akikaa pale kwa kanisani pale mbele, anaenda anakaa, inajikuja mpaka huanga anafunikia nini?
unashtuka eh? Hata sisi tunashtuka. Ndio. Alafu anaweka mguu namna hii. Anaweka Bible.
Anafunikia.
Bible.
Mimi nabaki kushangaa
Alafu akiambiwa inuke, wakati sikiliza baba.
sababu mimi
Unajua wewe kuna kitu hujaona. Hao ndio huwa kwenye kwaya kuna wasichana wazuri wazuri. Na ndio hao wanakaaga mbele. Eh? Alafu wanaume wapi? Eh?
Nyuma.
Nyuma. Sasa wale wakiongoza pale wasema naenda na mbele mbele, naenda na nyuma nyuma, naenda na mbele mbele. Sasa vidume huku nyuma nao vinaanza kusema naenda na mbele mbele, na wale wanasema anaenda na nyuma nyuma. Sasa wakikutana pale ndio pale sikiaga pastor anabadilishaga rhythm, anaanza kusema oh, hallelujah rebo shaka kanta bila kere stulbenaito. Sasa hapa unasikia pastor amebadilisha, anaanza kusema moto umewaka moto, moto ni kazi ya Yesu. Sasa hapo ule moto kumbe wamewasha wenyewe, kwa sababu positive na negative ikishikana namna hii lazima kuna moto. Ndio pale unaona pastor anaanza kufanya namna hii, unafikiri anatoa sadaka, kumbe anapoza mitambo. Mpe maiki baba.
Naam,
Haya mambo Yesu anapenda mambo hayo kweli?
hapendi.
Sasa sikiliza, inatakiwa vipi? Timotheo wa kwanza 2:8.
Timotheo wa kwanza.
Wewe kila saa swali swali na ulizi swali, wewe unakaa tu hapo unasema tu swali, huna swali.
Huyu hata ametuharibia maiki, bado nasikia ile kitu bado iko.
Bado ile kitu inakaa kama spirit.
Bado iko hapa. Inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Ndio baba. Nataka wanaume wasalishe kila mahali wakifanya nini?
huku wakiinua mikono yao,
Ngoja kidogo. Imam, wewe ndio unasalisha msikitini pale. Hebu simama kidogo. Hivi ukiinua mikono na inuaje msikitini? Allahu Akbar, anasalisha watu lazima ainue mikono juu. Ndiyo baba, endelea keti imam.
wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Kama mzee wetu pia alisema yeye akielekea Kirinyaga anainua mikono yake mitakatifu pasina hasira wala majadiliano. Ndiyo baba.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Vivyo hivyo wanawake wavae mavazi ya kujistiri.
pamoja na adabu.
Yaani ukisikia kujistiri ni kuficha uchi. Sio naweka eti tumbo kati mwanamke anaonekana kitovu akitembea hivi. Siku hizi kuna slippers inaonekana hapa
Mpaka unaona mpaka shanga.
Unaona kuna shanga zimepita huku huku kifuani amefikisha hapa. Oh, mara akitembea tembea hivi anafanya hivi. Kwani akitoka nyumbani alikuwa hajui kama ni fupi anafanya na alikaa kwa kioo dakika 30.
Na huyo ukimwambia twende safari utachoka kumsubiri.
Sikiliza Anajipaka huku midomo, utafikiri ni ukuta wa nasari.
Yaani mtu ana rangi 20 kama nyumba.
Maliza andiko.
Ndio.
Namaliza mwanangu, inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Ndio. Nini? Wanawake ndio kama vile Waislamu unastiri, unaficha kila kitu ni ya mumeo, ndio.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
Na adabu nzuri na moyo ni wa kiasi. Siku hizi wanaweka mpaka ya farasi na ingine ya binadamu kutoka India. Unajua Wahindi kwanza, wacha niseme, wana ibada zao huwa wananyoa, alafu wanaenda katika mto unaitwa Ganges, wanaenda kufanya ibada zao pale, wananyoa nywele. Siku hizi wale wajanja wakaona hii ni biashara, hatuwezi kuwa tunapoteza hizi nywele na wanatoa kwa ajili ya mapepo zao, lazima tuuze. Unakuja unaletewa nywele ya Mhindi, pa pepo, na umevaa vitu manywele ambayo ilifanyiwa ibada za kimashetani umevaa kwa kichwa, alafu unaanza kusema eti kuna pepo ashindwe. Ashindwe wapi?
na hashindi mtu hapa, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema.
Endelea. Tumalizie muda. Ndio. Ndio. Kwa nini? Matendo mema.
Na
Na ndio maana Paulo anasema imani bila matendo imekufa. Ndio baba.
kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji Mungu.
Na kama wanavyofanya wanawake wanaokiri nini?
Uchaji Mungu.
Arĩa maugaga nĩ etigĩri Ngai rĩ, magĩrĩirwo nĩ gũikara na mĩtugo ta ĩyo twauga kana ĩyo twathoma, ti ithĩramu rĩauga.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Ndio baba, funga hiyo Qur'ani,
Nimalize hapa patamu.
muda umeisha, watasoma nyumbani baba.
Hapa tu mwanangu.
Funga hiyo Qur'ani 33:59.
Haya. 9 inasema
Tusikilize Qur'ani inasemaje nayo sasa.
ndio nishahamia huko.
Maswali bado yanaendelea. Kesho Mungu akipenda tunakuja hapa hapa. Ndio tena sisi hatukuitishi sadaka, tunakufanyia free of charge. Ndio 33:59.
Inasema hivi: ewe Mtume,
Ndio. Sasa sikiliza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye anaambiwa na Mwenyezi Mungu hivi, ewe Mtume,
waambie wake zako
era aka aku na ari aku
na binti zako na wanawake wa Kiislamu
ona andũ anja arĩa angĩ othe a Ithĩramu kana arĩa enyihia etĩkia, ndio ũmere ũũ,
wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
nguo ciao meikũrũkirie wega ihumbĩre mĩrigo
Kufanya hivi kuna mizigo kutapelekea upesi, wajulikane kuwa ni watu wa heshima,
Ndio ndio itapelekea upesi nini? No nginya maheo gĩtĩo nĩ kũringana na ũrĩa mũndũ ekĩrĩte, ili wasiuthie matigoke kũrakario kana kũhĩtĩrio kana kwagĩrwo gĩtĩo.
ili wasiudhiwe.
Kwa sababu unajua nini?
Maana anaweza
Zamani ilikuwa nikiona kule tao Nairobi wale makanga, akija msichana amevaa zile tumesema, anashikwa hapa, sister, sister, makanga sister, asema nyinyi Nairobi, lakini sio hawa, sio hawa.
kwa kiuno na poleni. Wanakushika kiuno.
Wanakushika kiuno, unasindikizwa, sister, ingia, hii ni mbao, hii ni mbao.
Ni mbao.
Lakini akija mama wa Kiislamu anaambiwa mama, hapa hapa ni 20, hapa ni 20. Hawezi kubali kushika mzigo. Unaona eh? Kwa hivyo ukivaa vizuri utaheshimiwa, ukiachilia ndo pale alafu unaanza kukasirika. Kwa hivyo mimi namalizia hapo. Ndugu yangu, sijui kama kuna swali lingine, hebu mpe maiki. Kuna swali lingine tumalizie?
Sina swali lingine, kama lingine tukionana kesho taulizana, lakini mimi nimeshikilia hiyo yangu.
Barikiwe sana. Kesho Mungu akipenda, na nataka uniuzie kaluma
Imani gani? Nimeshikilia hiyo.
ya dhai.
Kwa hivyo mimi nimekuambia, mimi huwa nikiangalia mlima na siangalii mahali popote.
Ndio.
Nikiwa nimesimama kama hapa hivi nimesimama, nitaangalia hivi.
Na sisi pia Waislamu tunaangalia hivi kwa sababu Meka iko huko.
Kwa hivyo hata mimi huwa ninaangalia hivyo.
Kumbe unaangalia Maka na ulikuwa hujui. Haya, ubarikiwe sana.
Unajua mimi naomba nikiangalia mlima ya Kirinyaga, kwani Kirinyaga iko wapi?
Iko huku.
Na sasa ni mpaka niangalie huko, nimuite Mungu wangu jinsi ninapo muita.
Ndio. Unavyojua.
Na ninapofika kwa nyumba kwangu, hata mke wangu mimi huishi Limuru.
Sawa.
Na mke wangu hawezi omba mimi nikiwa hapo, mimi ndio huwa nikiomba.
Okay. Wewe ndio unaongoza.
Na kwa hivyo mimi iko mahali na mimi nimetenga, uanga nikisaoga vizuri, naenda pale nainua mikono yangu, alafu naweka uso kifudifudi kama jinsi Yesu alipokuwa nikiinama pale.
Okay. Ndio. Chini. Alafu akiomba. Alafu una mke mmoja ama wengi?
Mmoja, sina wengi.
Ongeza, ongeza mke, ongeza mke. Kufikia hapo inshallah Waislamu tuelekee msikitini, Wakristo na wasiokuwa na dini vile vile, Mungu akipenda tukutane kesho hapa panapo majaliwa kuanzia kama saa 9 hivi inshallah.
Sasa.
Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.